Allah nakuomba msalie huyu mtume ametutahadharisha na akatunasihi tusiishi hatujaoa, tusiishi wa pekee, tusiishi uko peke yako huna mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha jambo hilo, alitahadharisha usiishi huna mume, alikataa hayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. E Allah, waridhie masahaba zake watukufu ambao walikuwa ni wabwana wacha Mungu, bila kusahau wenye kuwafuata kwa wema hadi siku ya mwisho. Watukufu wa Kiislamu, neno la kwanza kabisa nitaanzia katika hadhara yangu hii ni kuhusia nafsi yangu, nanyi pia na kuhusieni tumche Allah tabaraka wa taala. Na ndio nasaha nzito nyeti kwenye Qur'an. Allah ametuhusia sana ili tufaulu katika maisha. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah, semeni yaliyokuwa sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, mkifanya hivyo Allah atakusuluhisheni vitendo vyenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Ukiishi uko mcha Mungu, ukaishi unasema ya kweli, Allah tabaraka wa taala atakusuluhishia hali yako itakuwa nzuri katika maisha ya duniani wallah, na pia Allah atakusamehe dhambi zako hata umezifanya. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakayejaribu na kujitahidi kumtii Allah na mtume wake, huyo atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Watukufu wa Kiislamu, qala ahadul hukama, mmoja katika wana wa hikma ananasihi anasema, thalathatun min aluqala, watu watatu ni watu wenye akili. Man taraka dunya qabla an tatrukahu, mtu wa kwanza aliiacha dunia kabla haijamwacha. Yani sisi katika maisha yetu haya lazima hii dunia tutaachana nayo. Sasa jaribu wewe uanze kuiacha, usingoji yenyewe ikuache. Kuiacha dunia ni wewe kuacha madhambi na kuacha kujipa raha kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya akhira. Hapo uliiacha dunia. Lakini kukuacha dunia ni wewe utakojipa raha na furaha na burudani, ukamkasirisha Allah tabaraka wa taala mpaka kifo kikakufikia. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi wallahi tuache mapema sana dunia kabla haijatuacha. Mtu wa pili mwenye akili, wabana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni mtu ambaye ametengeneza kaburi yake kabla hajaiingia. Watukufu wa Kiislamu, la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kanat qabla almaut baniha, hakuna nyumba ya mtu atakayoishi baada ya kufa, hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa illa allati kanat qabla almaut baniha, illa allati kanat qabla almaut baniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya mauti uko naijenga. Kwa hiyo hapa ndio tunajenga nyumba yetu ya kesho tutakapokufa. Kwa hiyo mtu mwenye akili, mtu wa pili mwenye akili hutengeneza kaburi lake kabla hajaliingia. Usingoje utakapoliingia ndo sasa watu wakuombee dua, ndo sasa watu wakutolee sadaka. Anza kujitengenezea peke yako ungaliki duniani. Mtu wa tatu kwenye akili, wa arda khaliqahu qabla an yalqa, ni mtu mwenye kujaribu kumridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Watukufu wa Islam, vitendo vizuri ndio vinamridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio sehemu yenyewe hii. Watukufu wa Islam, hii dunia Allah ameiumba na akatuhabarisha ni nani wa kwanza alimweka katika hii dunia. Akasema waziwazi kwenye Qur'ani, akitunasihi pia na uchamungu, anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Mola wenu aliyekuumbeni kwenye nafsi moja na akaiumbia nafsi hiyo mke wake, akakuzagazeni wanaume wengi na wanawake. Kwa hiyo muogopeni sana Allah. Nyinyi mnamuomba Allah dua mpaka anakutengenezeni familia, unakuwa na mke na watoto. Hiyo ni kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, inna Allah kana alaykum raqiba. Kwa hiyo daima mnakumbuka sana kwamba Allah anatuona, kitu chochote unachokifanya hata siri, Allah anakuona, anakinukuu. Kwa hiyo jaribu sana utafute nyumba ya akhera, jaribu sana utafute kwenu kwa kwanza ambapo wazazi wako walipokuwa Adam na Hawa. Kuna sehemu ambayo walikuwepo ya mwanzo, ndio kwetu sisi. Fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka alula wa fiha almukhayyamu walakinana sabyu aladu fahal tara naudu ila awtanina wa naslamu. Anasema mshairi wa Kiarabu, jamani, tafuteni sana pepo, tafuteni sana pepo, ndiyo nyumba yetu ya kwanza na ndiyo makazi yetu. Lakini cha ajabu sisi tumekuwa kana kwamba ni mateka, tumekamatwa na maadui. Kweli tutaweza kurejea kwenye nyumba zetu za kwanza?
Hivyo Waislamu, tukitizama hizi hali zetu ambazo tunaishi nazo, tunafanya maasi, tuko wavivu wa ibada, hatuna kuchangamka katika vitu vya mbinguni. Hivi kweli hivi vitendo vyetu vitatusababisha kweli turudi kwetu kwa asili, kwa baba yetu na mama yetu? Kila mtu ahesabu nafsi yake. Hiyo ni nasaha ya kwanza ninayopenda kuhusia nafsi yangu nanyi pia, kwa sababu ndio nasaha nyeti, ndio kitu muhimu sana. Ucha Mungu ndio sababu Allah tabaraka wa taala ametuleta hapa duniani watukufu Waislamu. Kwa kweli hii mihadhara ambayo tumeitoa na haya mawaidha tumeyatoa, bila ya ucha Mungu, hata maisha ya ndoa, maisha ya baada ya ndoa, bila ya ucha Mungu umefeli kabisa. Ndio maana nimependelea nianzishe nasaha kama hiyo. Kwa hiyo niseme minni alaikum salamullahi ijlala ma ashraqa albadru fi dhalmai au lala, kutoka kwangu kuelekea kwenu na kutoleeni salamu hali ya kweli nikiwatukuza kiwango cha mwezi ulivyojitandaa, ulivyotandaa na ulivyoangaza mawinguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaman mithla arfi miski tiba wa husnan mithla azhari riyadi. Naomba Allah tabaraka taala salamu yangu kwenu aijalie kana kwamba ni mafuta ya miski. Watukufu wa Islamu, katika adhara hii nianze kuwashukuru walioandaa kikao hichi, kikao cha mbinguni kabisa, kikao cha akhera kabisa. Allah walipe thawabu na wajaze kheri na waendeleze, na pale ambapo walipotoa awape kingine. Wallahi hivi vikao ndio riyadul janna, ndio bustani za peponi. Sisi tuko katika bustani za peponi. Lau Allah tabaraka wa taala angekuwa anatuonesha kwa jicho letu hivi, nadhani tungejaa hii sale na hii nyumba ingekuwa ni ndogo, lakini kwa sababu Allah anasema hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, haya ni uongofu kwa wacha Mungu. Allah tujalie miongoni mwao, akatuficha matunda yale ya peponi, na ndio maana mnaona tuko wadogo. Lakini ingekuwa ni vikao vya maasi, vikao vya maharusi ya wanawake wamevaa vibaya, wanachangana na wanaume, vikao vya miziki, watu wangekuwa wengi hapa na mapesa wangemwaga na wangepoteza. Watukufu wa Kiislamu, kwa hiyo tuwape support wenye kufanya hivi vikao na tuwapige jeki. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Allah waendeleze katika hizi harakati, bila kusahau na mashehe zangu ambao wamehudhuria hapa, nawapa shukrani na naombea kwa Allah tabaraka taala awape thawabu nyingi na awape nguvu za kuendelea vikao hivi na awape afya na mwisho mwema. Na vikao hivi wajitahidi kuviendeleza, hasa katika hivi vijiji ambavyo ni vijiji vizito sana. Kama hatupati sabuni ya roho watu hupinga hivi. Bila ya kuwasahau na nyinyi ambao mmehudhuria hapa, kwa kweli mmeacha mambo mengi sana mazuri mazuri, mambo mengi ya burudani katika maisha, lakini kwa kuja tu kusikia maneno ya Allah ambayo hamna malipo, hakuna mtu atakulipia, lakini kwa sababu Allah alikushuhudieni insha Allah ucha Mungu kwenye Qur'ani akasema hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, ni uongofu kwa wacha Mungu wale ambao mnawaona wanaamini wasioyaona. Nyinyi mmekuja hapa kwenye muhadhara, mnapata thawabu lakini hamzioni, lakini mmeamini. Hiyo ni dalili kwamba mko katika ucha Mungu. Allah waendelezeni na wabarikini kwa hilo na akuruzukuni mwisho mwema, na kila mtu mwenye dhambi hapa amuondoe, Allah alimvutia dhambi yake, na kila mtu mwenye stress Allah amuondolee stress zake, na kila mtu mwenye mtihani Allah amuondolee mtihani wake, na kila mtu mgonjwa Allah amuondolee ugonjwa wake. Allahumma anqulna bihadhihi aljalasat wa hadhihi almuhadarat min ash-shaqawa ila saada. Allah, katika hivi vikao tutoe katika uzito tupeleke katika uzuri, tutoke kwenye maisha mabaya tupeleke kwenye maisha mazuri. Allah, katika hivi vikao vizuri ambavyo dua inakubaliwa, Allah tabaraka wa taala tunakuomba ututoe katika alfaqri ila alghina, katika kuhitaji utupe tusihitaji, na ututoe katika isaa ila alihsan, ututoe katika ubaya utupeleke katika uzuri. Watukufu wa Islam, mada yangu kama jinsi mnavyoisikia, maisha baada ya ndoa. Lakini hii mada nitatambaa kwayo kwa pointi tatu. Pointi ya kwanza nitahamasisha kwanza ndoa ni nini, na mtu mwenye kuishi bila ndoa nani, sheria inamsikia vipi mtu mwenye hajaoa, au mtu mwenye ameshaoa akaachika, au mtu ameoa akaachana, sheria inamshika vipi? Sheria inamhamasisha mtu kuishi na mwenzake. Watukufu wa Islam, katika vitu vikubwa na vitu vya ukamilifu kabisa ambavyo Allah tabaraka wa taala aliweka katika ulimwengu, katika nidhamu ya maisha mwanadamu, ni mwanaume kuwa na mwanamke. Na ndio maana Allah alipomuumba Adam baba yetu, alipomuumba Adam baba yetu, jambo la kwanza alimuumbia ni mwanamke. Hakumuumbia mzazi, mama na baba, alimuumbia nani? Mwanamke. Allah tabaraka wa taala alipomuingiza Adam peponi, alimuingiza na nani? Na baba yetu, na baba yake. Kwa nini Au alimuumbia mama? Alikuwa na uwezo Allah, lakini alimuingiza na mwanamke.
Bado hawajatuma mtu.
Ndio maana watu wa siyar wanakuambia alipolala Adam baada ya kuumbwa akashtuka, akamuona mwanamke pembezoni mwake, akataka kumshika kwa kumtamani. Ndio ambacho Allah alimuumbia hicho. Akataka kumshika, akakatazwa, akaambiliwa huyo sio halali yako mpaka umpe mahari, yani mpaka umuoe. Kwa hiyo watu wa Islam, katika nidhamu kabisa za maisha uyapeleke ni wewe kuwa na waziri wa mambo ya ndani, naye si mwingine ni mwanamke. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka haya wazi kwa mtu kutafuta pepo, akasema ukitaka kutafuta pepo ipate kwa uzuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shatra dinihi, faqad a'anahu ala shatri dinihi falyattaqi llaha fi shatri thani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anapomruzuku mtu mwanamke mwema, basi mtu huyo ajue kwamba Allah alimsaidia kwenye nusu ya dini yake, kumebaki sasa nusu nyingine ndo aitizame. Akhrajahu al-Tabarani wa hasanahu al-Albani. Hadithi nzuri. Na hii hadithi ya Uislamu kuna baadhi ya watu wanajaribu kuidhoofisha kwa sababu hawaielewi. Aje ndoa ni nusu ya dini, aje ndoa ni nusu ya dini, na haieleweki. Lakini ukikogota hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utalielewa hili vizuri. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabiyu jalil, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna faqala taqwa Allah wa husnul khuluq. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vitu gani vitawaingiza peponi watu haraka haraka? Mtume akasema ucha Mungu na tabia njema. Yaani ukitaka kuingia peponi haraka kabisa bila hisabu bila adhabu, Allah tujalie miongoni mwao. Jitahidi na vitu viwili, ucha Mungu kisha uwe na tabia njema. Tabia ndio inakuwa inatufelisha sisi. Mtu anaweza kuwa mashaallah ni shehe, yuko na ndevu, anavaa kanzu na anasali mashaallah, lakini sasa tena anajitahidi anavaa nguo fupi mashaallah, mpaka sunna, lakini amefeli kwenye tabia. Kuingia peponi kutakuwa kugumu mpaka siku kibombobombo kitakuwa cheupe. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni vitu gani vitawaingiza watu motoni sana? Akasema vitu viwili, alfamu walfarju, mdomo na utupu. Hivyo ndio vitu vitaingiza watu motoni sana. Kwa hiyo madhambi ukiyachunguza, madhambi yataingiza watu motoni, madhambi ya sampuli mbili. Wewe mpaka kufikia kuingia motoni ni vitu viwili ndio vimesababisha. Kitu cha kwanza ni mdomo, ima utete upate madhambi, ima ule haramu upate madhambi. Yaani madhambi yako katika mdomo. Na madhambi ya sampuli ya pili ni madhambi ya utupu. Ukizini unaingia motoni. Ukiishi bila mke inaweza kusababisha wewe kazini, bila mume inaweza kusababisha kufanya majanga. Kwa hiyo tayari hadithi ishatuonyesha vitu viwili ndio vitaingiza watu motoni, mdomo na utupu. Ukishaoa sasa tayari umeshakamilisha kitu kimoja, kumebaki sasa mdomo, pambana nao. Hadithi ikawa imeeleweka, walillahi alhamd. Kwa hiyo katika Uislamu ndoa ni jambo la mpangilio mzima wa kimaisha. Kuoa, kuishi kama mapadri ni jambo katika Uislamu halikubaliki. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama dunya mataa, dunia ni starehe, dunia ni nzuri. Walaisa min mata'i dunya shay'un afdal min almar'ati as-salihah, na hakuna starehe ya kwanza. Huyu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna starehe ya kwanza duniani kama kujipatia mwanamke mwema, sio mwanamke mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifia akasema, in nadharta ilaiha sarrathu, ukimtazama mwanamke mwema, ukimtazama unapendezekewa, anakufurahisha kwenye macho, sio mpaka awe mzuri sana, akupendezekee kwenye macho, kwa sababu anza kuwa mwanamke ni mzuri lakini hapendezi kwenye macho, lakini pia anza kuwa mwanamke ni mbaya akapendeza kwenye macho. Tabia ndio zinakuwa zinampendezesha mtu shekhe. Wa raihanu nabat, anasema mshairi wa Kiarabu eti rehe nzuri ya mimea, rehe nzuri ya miski, hiyo inaondokaga, lakini walaisa wa raihanu nabatu yamut walaisa yamutu raihanu fiali, eti rehe nzuri ukijipaka perfume ukienda chooni ukaoga ukatawaza na kuisha, lakini tabia njema huwa haiishi. In nadhara ilaiha sarrathu, mwanamke ambaye atakuwa burudani duniani ukaishi vizuri, dunia yako ikapendeza, ni yule mwanamke ambaye ukimtazama unafurahi. Wa in amaraha ata'athu, ukimwamrisha anakutii.
Wa in ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa malihi, na hata ukiwa haupo anakuhifadhi kwenye mali yako na nafsi yako. Ndio mwanamke ataleta burudani kwenye maisha ya duniani. Asikudanganye mtu eti mpaka awe mzuri sana, mpaka awe mweupe, mpaka wanawake kaamua kula yani kujiambizia, kwa sababu wanajua kama tunapendaga sote weupe, kumbe kuna wengine wanajipenda zao weusi. Watu wa Islam vyeupe vimeua mbuzi. Lidhalika qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema hubbiba ilayya an-nisa wa tib wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Mtume ndo anasema hivyo sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi kitu ambacho Allah amenifanyaga nikipende, Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho Allah amenipendezeshea mimi ni wanawake na mafuta uzuri, wanawake na mafuta uzuri. Wale wanasemaga wanaume mnapendeka sana wanawake, wasikilize Mtume ndio alitufundisha. Hubiba ilayya nisa wa tibi, nimependezeshewa wanawake na mafuta uzuri, nikajaliwa burudani yangu ni ndani ya swala. Nikiwa katika swala nafurahi kweli. Watu wa Islam, mwanamke mwema ni neema, unastahili kuhusudiwa kwayo. Kama utasikia kwenye Qur'ani Allah anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, mbona kuna watu wana tabia ya kuwahusudu watu kwa neema Allah tabaraka wa taala alizowaneemesha. Al-Imam Al-Qurtubi anafasiri hii husda, kina nani hao walimuhusudu nani, neema ipi? Anasema qalat al-yahudu, Wayahudi hao walikuwa wanamaanishwa hapa wenye husda, wakasema lau kana nabiyan ma raghiba fi kathrati nisa, ingelikuwa ni kweli Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, angekuwa anapenda wanawake, angeoa sana, wala shaghalathu nubuwatu an dhalik, angeshughulika na utume wake na ibada, mambo ya wanawake wa nini? Faradda Allahu alayhi, Allah akawarad kwenye Qur'ani. Hata katika hiyo aya chini yake anasema faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adhima, wajue Wayahudi kama tumekuruzuku neema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wanawake, hata familia ya Ibrahim tuliwapa kitabu, tukawapa hikma na tukawapa ufalme mkubwa. Al-Qurtubi anasema ufalme mkubwa hapa anawakumbusha katika vizazi vya Ibrahim, Suleiman nabii. Suleiman nabii kana tahtahu alfu imraa, alikuwa na wanawake 300,000 aliwaoa kwa kuwapa mahari, 700 ni vijakazi, na baba yake Daudi akawa na wanawake 100. Kwa hiyo mnamhusudia mtume kwa nini? Hii neema hapa ambayo Wayahudi wanamhusudu katika Qur'an, katika sura An-Nisa, ilikuwa ni wanawake. Qala Suyuti, ndio maana Imam Suyuti Allah mrehemu anasema laisa lana ibadatun shuri'at min ahdi Adam ila al-ana thumma tastamiru fil janna illa an-nikah wal iman. Hakuna ibada Allah aliumba, hamna hiyo ibada. Imeanzia wakati wa Adam mpaka leo inaendelea, na peponi itakuwepo, isipokuwa ibada mbili. Ibada mbili tu ndio zimekuwa wakati Mungu aliumba Adam, na hivi zipo na peponi ipo. Swala hamna peponi, swala peponi hamna, swaumu peponi hamna, hija hamna peponi, hamna umra peponi, sadaqa, zaka hamna peponi. Sabia ibada zote hazipo isipokuwa hizi mbili. Ya kwanza anikahu, kuoa. Kuoa hiyo kuanzia Allah alivyoumba mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Na ya pili al-imani, ya pili ni imani. Hizo ndio ibada mbili, hakuna nyingine. Watu wa Kiislamu, kwa kweli mtu mwenye kuishi bila mwanamke namhurumia sana. Mmoja katika wana wa hikma anasema, Suhail bin Amr, thalathatun min almajanini wa in kana uqala, watu watatu ni wenda wazimu hata kama kuna akili. Watu watatu ni wenda wazimu hata kama kuna akili. Wa kwanza al-ghadban, mtu mwenye hasira. Huyu mtu mwenye hasira hata kama ana busara na akili, lakini huyu ana akili. Na mtu mwingine al-husbanu, mtu mwenye hana mke au hana mume, hata ukimwona iko vizuri, yuko na akili na busara, hana akili. Na mtu wa tatu wasakrani, na mlevi, yani mtu mwenye hajaoa alimchanga na mlevi. Qala Abu al-Maali al-Juwayni rahimahullah, al-Imam Abu al-Maali anasema wanikahu min asbabi zawali al-junun, kuoa ni sababu za kumuondolea mtu wenda wazimu. Yani ukioa unaondokewa na wenda wazimu. Kama anna al-uzbata min asbabi al-junun, kama jinsi kuishi bila kuoa ni sababu za kuwa mwenda wazimu. Hawa ni wajamaa wakubwa wakubwa, ndio nilikuwa nanukuu habari zao, kwa sababu nilikuwa ni za kwangu mimi hazingeeleweka. Qala tabi'i al-jalil az-zahid Abu Muslim al-Khawlani, at-tabi'i al-jalil Abu Muslim al-Khawlani anasema ya ma'shara Khawlan, enyi watukufu katika kabila langu, ankihu nisaakum wa ayamakum fa inna an-na'dha ay tawqan an-nafsi lin-nikah amrun 'arimun. Anawaambia jamani, kabila langu jitahidini muwaozeshe wanawake zenu na muwaozeshe wanaume wenye hawajaoa, kwa sababu mtu ambaye hana mke ni jambo likubwa kwake. Mtu mwenye hana mke hana mume ni hatari.
Fa inna almun'idhi laysa lahu ra'yun wala udhun. Anasema mtu ambaye hana mke hao mume, mtu mwenye hana mke wala mume ni mtu msimuombi rai. Mtu mwenye hana mke hana mume asiwe anatoa rai kwenye kikao. Kwa nini? Tena hata hana tabia ya kusikia, ay laysa ladayhi qabiliyatun an yastamia ila alwa'd wa yaqbalu an-nush. Mtu mwenye hana mke hana mume ana tabia hizi mbili. Tabia ya kwanza, rai zake zinakuwa zikupatia, anatoa rai zimepinda. Na jambo lingine la pili, huwa si mwepesi wa kukubali nasaha. Kama mtaona mtu magaralizi wa korofi wabishi wabishi, mtazameni ana mke ana mume, msije kusumbuka bure bure. Hiyo ndio mara nyingi. Mmoja katika mashairi ananasihi anasema, tazawwaj fal hayatu bila ziwajin kaman yamshi wahidan fi falati fala huwa fi nihayati haza khairan wala huwa dhaiqun ta'ma alhayati fada' anka at-tasha'uma wa'tazilhu wala ta'bahu litakhrifil huwati wa akmil shatra dinika ya sadiqi wa khudh nushan min an-nasi thiqati. Anatoa ushauri huyu jamaa, anasema hivi, tazawwaj fal hayatu bila ziwaj, oa, maisha bila ya mke bila ya mume, kama yamshi wahidan fil falati, mfano wako ni mfano wa mtu anatembea peke yake kwenye desert, uko peke yako jangwani. Fala huwa fi nihayati haza khairan, ukiishi bila mke bila mume hautopata kheri maishani mwako. Wala huwa dhaiqun ta'ama alhayati, wala hautapata uonjo na utamu wa maisha. Fadaa anka tashauma wa'tazil, acha kuwa na mkosi. Unaona watu wameshaoa ndoa zao zimeharibika, unaona wanawake washakuwa ovu, unaona mimi siwezi nikaolewa, unaona nikaolewa na huyu mwanaume nikateseka. Acha hizo habari. Wala tabahu li takhrifi alhuwati, wenye kukufundisha maneno ni watu wameshapinda. Wa akmil shatra dinika ya sadiqi, oa ukamilishe nusu ya dini yako. Wa khudh nushan minan nasi thiqati, nasaha za kuoa ni za watu wenye kukubalika, watu wenye kuaminika. Watukufu wa Islamu, hiyo ni katika kuhamasisha hili jambo na kuwakumbusha watu wasiishi bila jambo hili. Hiyo ni pointi ya kwanza nitaka kutembea kwayo. Ama pointi ya pili ambayo nitaka kutembea kwayo, baada ya wewe kujaliwa na mimi kukuhamasisha ujitahidi kuoa na ujitahidi kuolewa, sasa jitahidi kabisa, jitahidi kabisa uvumilie katika maisha ya ndoa. Usizani kama maisha ya ndoa yametandikwa maua. Maisha ya ndoa yako na miba na maua ni madogo. Man ahabba shahada qasa al-ibara, mtu mwenye atapenda asali avumilie kungatwa na nyuki. Wanaume kwa wanawake, talaka zimekuwa nyingi nyingi sana, hasa hasa katika hivi vijiji vya Ulaya ambapo mwanamke na yeye ana uwezo wake. Tumia sasa. Mwanamke ambapo ana uwezo wake, sasa anakuwa hamuhitaji mwanaume, ndoa zikawa zinaharibika, ndoa zikasunda, ndoa nyingi ni vilema. Hata kama ndoa yake ipo, anasema mimi nimejitahidi. Mtu akiwa Ulaya anakuambia la, niko miaka 10 na mke wangu nimejitahidi. Yaani ukisikia mtu amefika miaka 10 na mke wake, unamwombea dua, ndoa hazikaagi tena hapa. Kwani kwa sababu wanawake wanawategemea wanaume kule, wanawake wanajitegemea kule nyumbani. Kama ndoa zinakuwa zinadumu ni kwa sababu unakutana mwanamke hana nafasi ya kwenda, lakini hapa akipiga tu simu wewe ndio unarushwa nje, unafukuzwa. Kwa hiyo ndoa zikawa zimeharibika. Kwa hiyo jambo langu la pili, nitawahamasisha na kuwakumbusha dini haifurahii talaka. Dini inapenda sana kuvumilia kwenye maisha ya ndoa. Qala Allah, Allah anasema waashiruhunna bil ma'ruf, jitahidini muishi na wake zenu kwa usalama, kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna, hata ikibidi ukamchukia mke wako, fa asa an takrahu shay'a, unataka chukia kitu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, lakini Allah tabaraka wa taala akajalia katika kile kitu kheri nyingi. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume akasema la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, asithubutu mtu kuwa mjasiri wa kupenda kuvunja ndoa yake, kumwacha mke wake. Msiachani maadamu mke wako ni mwaminifu, hata kama kuna tabia fulani ambayo huipendi, lakini bora ana tabia zingine nzuri tu, kumbuka zile nzuri. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume akatuhadithia kabisa katika hadithi sahihi alipokea Imam Muslim, akasema inna iblisa yadau arshahu ala albahri thumma yab'athu sarayahu. Ibilisi ana tabia, anawatumaga wale mashaitani wale, anawasukuma waende duniani kuja kuwashawishi watu. Fayaftinuna nnas, wanakuja kuwafitinisha watu, wanakuja kuwachonganisha watu, wanakuja kuvuruga jamii na kuwadanganya watu wafanye maasi. Fa'adhamuhum indahu manzila a'dhamuhum fitna, Ambaye Ibilisi atampenda kwa hao mashaitani wake ni yule ambaye atafanya fitna kwa watu kubwa. Yajiu ahaduhum fayaqul, wanakuja wale mashaitani, mmoja wao anamwambia fa'altu kadha wa kadha, fayaqul ma sanata shay'a. Anakuja mtu anamwambia mimi leo nimeenda kwa watu nikamshawishi, labda kwa mfano nikamshawishi mtu akazini. Ibilisi anamwambia hujafanya kitu. Mimi nimshawishi mtu akalewa. Ibilisi anamwambia hujafanya kitu. Thumma yajiu ahaduhum fayaqul, akija mmoja wao akasema ma taraktu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, mimi nimemkuta mtu kuna mke wake ana magomvi magomvi kidogo, nikachochea nikawasha moto mpaka akaamua kumpa talaka, mpaka mwanamke akaamua kujikhuluu. Sikia Ibilisi anasema qal fayudinihi minhu wa yaltazimuhu. Ibilisi anamkaribisha, njoo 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 karibu yangu, njoo umefanya kazi. Wayaqul, anaambia neema anta, wewe ndio umefanya kazi kubwa. Watu wa Islam, araaitu, umeona? Kumbe Ibilisi anapenda sana watu waachane kuliko anavyopenda watu kuzini. Kumbe Ibilisi anapenda sana watu kuachana kuliko anavyopenda watu kulewa. Ibilisi kumbe anapenda watu kuachana kuliko anavyopenda maasi. Kwa watu wa Islam, haya ni maneno arrahmatul muhda wan ni'matul musda, katuhabarisha tena ya kweli kayapokea Imam Muslim. Kwa hiyo tupambane kiasi ya uwezo, tuvumiliane kwenye maisha ya ndoa, tusifikie hatua ya kuachana. Wakina baba, wakina mama ni janga. Wewe una maajabu, ulama wametaja sempuli za uchawi mpaka baadhi yao wakafikia kusema sempuli za uchawi ziko 10, wakazitaja za maajabu ajabu zinatisha. Lakini cha ajabu Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani alipozungumza sempuli za uchawi akataja tu moja. Usikie Allah anaposema kwenye Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina madha baina almar'i wa zawjihi. Watu wanasoma uchawi, watu wanasoma uchawi ambao utawafarikisha baina ya mume na mke. Yani ndio uchawi ambao wa hatari, ndio ambao Allah aliutaja. Tukikutajia mauchawi mengi hapo utasikia kuna mauchawi yanatisha shekhi. Unamroga mtu anakuwa mwenda wazimu. Huyo ni katika namna za uchawi. Unamroga mtu hawezi kuzaa, ni namna za uchawi. Unamroga mtu anakuwa anaota ndoto mbaya mbaya, namna za uchawi. Unamroga mtu anaumwa ugonjwa usiopona, unamtesa, namna za uchawi. Lakini Allah hakutaja huyo yote, akaenda tu kutaja uchawi wa kumroga mtu akaachana mke wake. Si jambo lepesi kwa Uislamu kuachana katika maisha ya ndoa. Pambana, akhiru dawa alkai, yani dawa ya mwisho ni machanjo ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anamwambia mmoja katika maswahaba zake anaitwa Mughira, alipomwambia kama mimi nimechumbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umemtazama mchumba wako? Akamwambia bado. Mtume akamwambia nenda ukamtazame mchumba wako. Kisha sema maneno yanatupa darasa mawaidha makubwa tuyazingatie. Haya maneno kwa Uislamu nataka kuyasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uradidu huwa fi halqi ladhidhu shahdi wasukar, nasikia kwenye koo yangu kwa utamu wa maneno kana kwamba nimekula asali. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, anaambia wanaume wote, idha khataba ahadukum imra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Mmoja wenu akimchumbia mwanamke akiweza kutazama kwenda kumtazama yule mwanamke ili aone kitu kitamhamasisha kuoa afanye. Hili swala muhimu sana kwenye mada yangu. La muhimu ni hili la mwisho. Akasema fa inna dhalika ajdaru an yu'dama bainakuma. Kwa nini nenda kumtazama mwanamke? Kwa sababu uone kitu ambacho kitasababisha umuoe ili mdumu. Ya subhanallah, kumbe malengo ya kuoana ni kudumu, sio kuachana. Na ndio maana hata wazee wetu walikuwa wanapenda kujigamba, ili neno kwa wasikia kwa wazee wetu sana. Vijana wameshaliacha, wanasema mimi najua kuoa sijui kutoa talaka, najua kuoa sijui kuacha. Hili neno zuri Mtume sallallahu alaihi wasallam amejigamba nalo mbele ya Aisha radhiallahu anha, akaambia Aisha, walakini la utalliq, rawahu Bukhari. Akasema mimi Aisha naoa lakini sitoi talaka. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hizi habari za vijana kidogo tu chacha, kidogo tu sharusha ngumi, kidogo tu nenda, mimi sikuhitaji hizi habari. Sheria haizipendi, sheria haizifurahii. Watu wa Uislamu, sheria inatuambia tuvumiliane katika maisha ya ndoa. Sheria inatuhamasisha katika maisha ya ndoa ili tuweze kuvumiliana pia. Umtafute mwanamke mwema, mtafute mwanamke mcha Mungu. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu yuko anapita zake pembezoni hivi mwa nyumba, anakagua habari za Madina, akawa amesikia mwanamke binti anashuana na mama yake. Alikuwa alitoa amri asithubutu mtu hata mmoja sokoni, wachunguze watu wenye waliweka maji kwenye maziwa wafukuzwe na wachukuliwe hukumu. Sasa Umar usiku anapita pita, akasikia binti kizee mama anamwambia binti yake, ongeza maji katika haya maziwa. Yule binti akamwambia, mama, wewe kusikia kwamba kiongozi wa Uislamu Umar bin Khattab amekataza kuongeza maji kwenye maziwa? Yule mama akamwambia hivi, sasa fa amirul mu'minin laisa ma'ana al'an, kwani yuko wapi?
Umar alikuwa anasikia, sababu alikuwa tabia kutembea tembea kwenye kijiji anachunguza hali za Uislamu. Akasema yuko wapi? Faqalat, yule mwanamke binti kwa uchamungu wake akamwambia, in kana amirul mu'minin la yarana fa inna Allaha rabbal alamin yarana. Ikiwa kwamba amirul mu'minin hatuoni, lakini Allah tabaraka wa taala anatuona. Umar aliposikia hizo habari akafika anatoka kaenda. Asubuhi akaja na vijana wake, miongoni mwao alikuwepo Asim ibn Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akafika mpaka katika ile nyumba, akaulizia, akakutana na yule binti kizee, yule mama. Akamwambia binti yako fulani yuko wapi? Akamwambia alifanya nini? Nimekusikia jana ulikuwa unaongea naye. Yule binti kizee akajua la, ni yale maneno mazito. Akaanza kuomba msamaha, nisamehe Amirul Mu'minin, kwa kweli ni haja, ni njaa, ndio hivyo, si binadamu, roho haina mfupa, yale maneno yetu tunapenda kusema. Amirul Mu'minin akamwambia ah, namtaka tu yule binti yake. Alipokuja akamwambia ndio wewe? Akamwambia ndio. Akaambia vijana wake, mtazameni huyu binti, mtampenda muoe. Wakashangaa vijana, vipi sisi ni watoto wa kiongozi wa Uislamu, tumuoe mwanamke mama yake anauza maziwa, mwanamke mama yake ni fakiri. Wakashangaa. Lakini mmoja katika watoto wa Umar ambaye alikuwa na uchamungu zaidi akasema, kwa nini baba? Akamwambia huyu mwanamke alimuogopa Allah, sipo mimi, ana kheri zaidi utakapomuingiza katika ndoa yako. Asim akafika na muole mwanamke, hakutizama eti kwamba ana kazi mbovu, labda hakutazama uzuri, ametazama ile sifa ya tabia. Kwa hiyo na sisi tuwaoe wanawake kwa sifa ya tabia, tusitizame mambo mengine, tutizame kwanza tabia. Uzuri unakuja baadaye, hata kama uzuri haupo, tabia ikiwepo inatosha. Watu wa Islamu, watu wa Sia wanakwambia yule kiongozi wa Islamu mcha Mungu Umar bin Abdul Aziz, ambaye baadhi ya ulama wamesema kwa muweke katika khulafa urashidin wale wanne au watano, ametoka katika ukoo wa hawa watu wawili. Kwa nini? Kwa sababu walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, kijiji kizuri ukianzisha fondasio ikiwa nzuri na mambo yanakuwa mazuri, ukioa vizuri na watoto watakuwa vizuri. Watu wa Islamu, katika mambo yatasababisha tusiachane, talaka zisiwepo, kuoa vizuri na kuoa mwanamke kwa kutazama dini yake na tabia yake, hapana kumuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake na ukoo wake. Ile hadithi inasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke aolewe kwa vitu vinne. Hii hadithi jumhur ulama wanasema, watu wengi wanaifasiri kinyume, wanasema eti Mtume ndio anasema eti wanawake utafute mwanamke kwa vitu vinne, mtazame mwanamke uzuri wake, mtazame mwanamke mali yake, ukoo wake, au ulama kwa sio. Mtume anasema watu ndio wanataka hivyo, lakini yeye Mtume anakuchagulia nini? Fadhfar bi dhati din taribat yadak, wewe mtafute mwanamke wa dini, mikono yako itatulia, hautaachika shekhi, hautamwacha hatakuacha. Labda wewe sasa wewe hauna dini, hayo ndio nyingine, lakini mkichagua na dini yote inakuwa ni vizuri. Jamaa mmoja kutoka Islam, kisa kimepigwa kwa leo, yuko Maka pale, ni shekhi wa Maka. Maka hapo nyuma nyuma, kabla ya miaka 70 takriban 80, ilikuwa na njaa kweli, ilikuwa ni nzito sana. Walikuwa wanachukua hata zaka kutoka Afrika, wanatoa fatwa watu wa Nigeria, watu wa Senegal, zaka tuzipeleke Maka. Walikuwa na maisha magumu. Msione Waarabu hivi sasa, mashaallah, Waarabu wako vizuri. Sasa katika hija pakawa alikuja jamaa mmoja hija, akawa alipoteza mkufu wa dhahabu. Alipopoteza ule mkufu wa dhahabu, shekhe mmoja pale Maka akauogota, ni mkufu mzuri, pesa nyingi, una bei kubwa, ghali kabisa. Akaenda nyumbani kwake akauweka, akasema maisha yangu yanaponea hapa, njaa yangu inaponea hapa. Lakini ghafla ameingia msikitini hivi pale Haram, anasikia mtu anatangaza, jamani, nimepoteza mkufu wa thamani kubwa, mtu ambaye atakayoniogotea naye aniletee nao. La, yule shekhe akasema hakuna mtu ameniona kweli. La, ndo maisha yangu haya, lakini hii ni amana, na tena hapa Haram tumekatazwa kuogota. Akapambana nafsi yake, akaenda akachukua ule mkufu wa dhahabu akamrudishia yule mwanamama, ule jamaa. Alipomrudishia yule jamaa akasema, nataka nikupe na zawadi, nikupe kiona macho. Akamwambia, wallahi ingekuwa nataka zawadi ningebakia na huyu mkufu, maana ni pesa, ni utajiri mkubwa. Basi yule jamaa akamwacha hivyo, akachukua mkufu wake akarudi kwenye kijiji chake. Aliporudi yule shekhe, maisha yakazidi kuwa magumu. Allah akupaga mtihani, akuone imani yako. Maisha yakazidi kuwa magumu kweli. Yalipokuwa maisha magumu, akaamua kutoka Maka kusafiri kwenda kutafuta maisha. Kama sisi jinsi maisha yalivyokuwa magumu, baadhi yetu, wengi miongoni mwetu tukasafiri katika hivi vijiji kuja kutafuta maisha. Naye akaenda kutafuta maisha. Alipotafuta maisha hivyo, alipanda safina baharini, kapotea, akajikutana yuko katika kijiji, katika vijiji. Akakaa hapo, akasali, akaingia msikitini, wakamwona ni shehe, wakamkaribisha kwa shehe wao, anatolea hutuba za Ijumaa, anawasalisha, anawatolea mawaidha, wakampenda. Walipompenda wakasema, acha tukuozeshe binti yetu. Walipomwozesha binti yao, anaingia hivi ndani kwa binti kwa mke wake, anamuona yuko na mkufu wa dhahabu. Ule ule mkufu aliogotaga, akabaki anashangaa, akaukodolea macho. Huyu mkufu umetoka wapi? Mwanamke akamshangaa, mbona mume wangu badala ya kumtazama mke wake anatazama mkufu wa dhahabu? Au ni mwizi utapeli? Wale ambao wanauaga kwa sababu labda makaratasi, anamuona mwanamke ili ampe makaratasi, wakiachana au achapata makaratasi wanaachana.
Sasa akamshakia kama ndio hivyo, akasema huyu mtapeli, akaenda kumshtaki kwenye familia, kwa walii wake. Wakamuuliza, shehe, mbona wewe shehe mzuri tu, tunakujua wewe mcha Mungu, imekuwa vipi? Akamwambia, shehe, kinashangaza, huu mkufu nimeuogotaga Maka nikampa mtu fulani huyu mkufu. Wakasema subhanallah, mwenye huyu mkufu huyu ndio baba yake huyu binti, ameshakufa, alikuwa anapenda kuomba dua sana Allah tabaraka taala amruzuku binti yake aolewe na mtu mwema ambaye alikutanaga naye Maka, akamrudishia mkufu wa dhahabu wa pesa kubwa kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Watu wa mmeona kuoana kwa sababu ya ucha Mungu ndio jambo ambalo linahitajika katika maisha ya mwanadamu. Mwanamke jitahidi uwe mwema, acha uolewe na mtu mwema. Mwanaume jitahidi uwe mwema, uolewe na mtu mwema. Wallahi ukifanya hivyo hautaachika, hamtaachana, labda ije mitihani ya Allah tabaraka taala. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, kama alivyoandika Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema aliwahi kumwona mwanamke mcha Mungu kweli, mwanamke mwema kabisa, akafika anampa talaka. Wakamuuliza, kwa nini unampa talaka mwanamke mwema? Akasema kwa sababu Allah tabaraka taala huwa anawapa mitihani wa Mungu ya wanawake. Sasa mimi kutopata mtihani wa mwanamke, kumpata mwanamke mwema haniuzi, nikashakia kama Allah hanipendi, kama nikampa talaka ili nimuone mwanamke wa kunipa stress, ili nione kama cha Mungu kabisa. Kwa hivyo kwa Uislamu hivyo ndio Khalid alivyofikiria na alivyoelekeza. Nitaka tu kusema kwamba inawezekana ukawa mcha Mungu na mke wako akawa mcha Mungu mkaachana, inaweza kuwa ni mtihani wa Allah, lakini si mara nyingi. Mara nyingi ni kinyume na hivyo. Watu wa Uislamu wa bado. Nimalizie sasa na darasa langu hili kwa dakika zangu ambazo wamenipa, walillahi alhamdu, wameniongeza zinabaki 7. Maisha ya baada ya ndoa ni yapi? Qala Allah, Allah anasema wasuluhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Jamani, katika maisha ya ndoa mjitahidi mwe mnasuluhisha mambo, jitahidi mwe mnasameheana, lakini Allah anatuambia zipo nafsi zina ubakhili, hazitaki kusuluhisha. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Lakini ikifikia hatua ndio imeshindikana sasa, tumeachana, makadara ya Allah, tumeachana, lazima liwepo hili, talaka imewekwa, inaweza katokea talaka. Wa kana Allahu wasi'an hakima, lakini Allah tabaraka taala ni mpana na ana riziki nyingi. Unaweza kuachana na huyu akakupa riziki nyingine nzuri. Sasa tufanyaje sasa ikiwa ndio hivi tumeachana, tumejitahidi lakini tumeachana? Qala Khawla bint Thalaba, ya Rasulullah, zawji Uwais ibn Samit. Mwanamke wa kisahaba anaitwa Khawla ibn Thalaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, "Ee Mtume, mume wangu ameniacha, in aqamtu ma auladi ja'u wa in dhahaba ma'ahum da'u." Kinachonisikitisha tumeachana, mimi mwanamke na mwanaume mkiachana, imma mwanamke aende na watoto zake. Sheria inasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, utakuachana na mume wako ikiwa watoto wako chini ya miaka 7 wanabaki na mama, lakini wakiwa na miaka 7 au 10 wale wanaume wanachagulishwa baina ya mama na baba, na wale wanawake wanapewa baba. Wanawake wanapewa baba kwa sababu yeye ndio atawachunga, ndio dume. Ta'dul kilaba ala man la usuda lahu, kila siku mbwa zinavamiaga msafara hauna simba. Kwa hiyo nyumba inaishi mwanamke, hakuna mwanaume, zinaweza zikaja mbwa kufanya vurugu, yani wanaweza kuja wanaume kufanya vurugu. Kwa hiyo wanawake wakishafika miaka 7 au 10 waende pamoja na baba. Ingawa watoto mara nyingi wanamili kwa mama, kama jinsi daktari ametoa darasa nzuri sana la kuhamasisha wamama wajitahidi kuwalea watoto zao katika mapenzi ya baba, kwa sababu mwanamke anaweza kusababisha mama, anaweza kusababisha watoto kumchukia baba. Tazameni mara nyingi wanapoachana, watoto wanakuwa na nani? Mara nyingi wanakuwa na baba na mama, hawezi kwenda kwa mama. Na ndio maana katika kisa kinaingiza akili kidogo cha mtoto mwenye akili, siku moja baba aliwahi kumuuliza mtoto wake, wewe mtoto wangu, hivi kama mimi na mama yako tumeachana, mimi nikaenda Uingereza, mama yako kaenda Uingereza, akisha mimi nikaenda Dubai, utamfuata nani? Akasema nitaenda Uingereza, nataka Uingereza mimi, si Ulaya baba. Akamwambia sawa, mimi naenda Uingereza, kisha mama yako aenda Dubai, utamfuata nani? Akasema nitaenda Dubai. Kwani si unampenda mama yako? Akamwambia Dubai huko sijapaenda, naenda nje sijaenda. Kumbe ni ujanja tu watoto kuwapenda mama zao. Watoto Waislamu, huyu Khawla anatufundisha darasa likubwa, anatuambia watoto mnapoachana mwanamke na mwanaume, watoto wakienda kwenye kote yote hawakosagi matatizo. Wakiishi na mama jao watakuwa na njaa, kwa sababu watampata baba hatuwahudumia viki vile kama mzazi wao, kama baba yao. Kwa hiyo watoto Waislamu, hii inatupa kutuonesha kwamba pindi mke na mume wanapoachana wanawadhuru sana watoto. Hata watoto wakienda na baba, wakaishi na baba, wakiishi na mama, ataolewa na mwanaume mwingine, huenda hata washikilia kama jinsi baba yao angewashikilia. Wakienda kuishi na baba pia hawatopata mafunzo. Kwani ni kwa sababu Ataoa mtu mwingine yule baba, yule mwanamke. Hata yule mwanamke akijitahidi kuwaelekeza vizuri, akijitahidi kuwapa nasaha, hawatasikia. Utaona kama ni mama wa kambo, huyu atupende, anatutesa, anatupiga, ingelikuwa ni mama yetu hangefanya hivi. Kwa hiyo Khawlatu bintu Thalaba anatupa hikma, anatuambia msisubutu kuachana. In aqamtu ma auladi ja'u, nikiishi nao mimi watakuwa na njaa tu, hata kama ni Ulaya, hata kama natumika, watakuwa na njaa tu. Wa in dhahaba ma'ahum da'u, la pia wakienda na baba yao watapotea. Kwa hiyo watu wa Islam, tunapoachana tusitizame maslahi yetu si ya nafsi. Wallahi wenye kuumia sana ni watoto. Wewe utampata mke mwingine na yeye atampata mume mwingine, lakini wao hatampata baba mwingine na mama mwingine. Fa anzala Allah, Allah kashusha, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah akalaumu, akamlaumu mume wake, kwa nini anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo mambo ya talaka ni mambo mabaya sana, lakini ikijitokeza mmeachana na mke wako, mmeachana na mume wako, inakuwa vipi maisha hayo ya uchungu? Inakuwa vipi maisha mazito ambayo umekuwa umeanza na mwenzako, lakini maisha yakachafuka? Fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wujida alhawa hulwa almadhaqi. Anaimba mshairi mmoja anasema, katika maisha ya duniani watu wanaishi vibaya ni mtu mwenye anapenda, hata kama mapenzi yako na utamu, tarahu bakian fi kulli hali makhata furqatin au ishtiyaqi. Wapenda nao utamwona kila siku analia, wakati anapokutana mpenzi wake analia, na wakati wanaachana analia. Fayabki inna au shauqan ilayhim wa yabki indana hadhara alfiraqi. Mara nyingi mtu anakuwa analia anapokutana na mpenzi wake kama alikuwa mbali, analia kwa mapenzi na furaha, na hata mkiachana pia kilio. Fataskhanu ainuhu inda talaqi wa taskhanu ainuhu inda alfiraq. Kwa hiyo wapenda nao ndivyo jinsi walivyo, macho yake yanakuwa na moto kila siku, wakati wa kukutana na wakati wa kuachana. Akhiran, watukufu wa Islam, mwisho, maisha baada ya ndoa ni kama jinsi Allah alivyotunasihi kwenye Qur'an. Sina maneno mengi isipokuwa tu nasaha ya Allah kwenye Qur'an. Nini baada ya sisi kupeana talaka? Tumeoana, tumependana, tuishi vipi? Allah ndiye anatupa nasaha kwenye Qur'an. Akasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu, msisahau kama mmewahi kujifunika shuka pamoja, msisahau kwamba mliwahi kuwa ndugu wa shukani, ndugu wa shuka. Kwa hiyo jitahidi katika huyo ndugu wenu msiudhoroteshi. Nasaha kubwa ambayo Allah anakusudia katika hii aya, kama jinsi walivyonasihi walivyosharehesha ulama, wanasema utakapoachana mke wako jitahidi sana usiwe na hasira. Mwanamke usiwe na hasira ya kumfanya mume wako asikutane na watoto zake. Mwanamke usiwe na hasira ya kutotaka kukutana na aliyekuwa mume wako, na mwanaume hivyo hivyo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man farraqa baina almar'i wa habibihi farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbaihi fi an-nar. Atakayesubutu kumfarikisha mtu na wapenzi wake na wapendwa wake, Allah atamfarikisha baina yake na baina ya wapenzi wake motoni. Kwa hiyo pindi wewe utakapomkatalia mume wako aliyekuwa mume wako asije kuona watoto zako, wallahi ujue unamfarikisha yeye na vipenzi vyake. Tunakata kesi nyingi sana hapa katika maisha ya Ulaya. Tatizo likubwa sana ni hili la mkishagombana mnawaingiza na watoto kwenye bifu zenu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laisa shadidu bisur'a inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mwenye kushinda sio mwenye kuvamia na mwenye kuonyesha kama anaweza. Mwenye kushinda ni mtu ambaye anamiliki hasira yake. Watukufu wa Islamu, ukiachana mwanamke isiwe sehemu ya uadui. Hata kama mna watoto isiwe sehemu ya uadui. Mkiwa na watoto sasa ndio jitahidini sana kabisa muweke hasira zenu na jazba zenu pembeni. Tunashindwa na wazungu. Wallahi wazungu wanatushinda hii tabia shekhi. Wazungu wameshakuwa na tabia njema katika hii sekta. Wazungu wanaweza wakaachana lakini wanapeana wiki. Ewa na wewe una wiki mbili za kuchukua watoto na mimi na wiki mbili za kuchukua watoto. Na akienda kuchukua watoto anaweza kaingia hata ndani kwa yule aliyekuwa mke wake na yuko na mume wake mwingine, akakaa akampa maji akachukua watoto wake akaenda. Na mwanamke yeye kwanza kaja akaingia ndani kuna ashagawa mwanamke mwingine akakaa akampa maji akachukua watoto akaenda. Lakini sisi wana wa Afrika sivyo ilivyo. Bifu zinatangazwa, wallahi sitapita hata kwenye barabara yao, hata ile nyumba sitapita, kwa sababu nikipita nasema naenda nataka nijimpigishe chabo, nataka nijimuoneshe. Watu tunatangaziana talaka, tunatangaziana bifu, mpaka Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi anasema man ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Atakayeacha kuwafundisha watoto zake yale atakayowanufaisha akawaacha watupilia, basi ajue kwamba aliwafanyia vibaya sana. Kisha Ibn Qayyim akasema wa aktharu al-awlad inma ja'ahum al-fasad min qibali aba, watoto wengi tukiwachunguza wameharibika sababu ni wababa, iwe ni Afrika iwe ni hapa. Afrika inaeleweka sana kwa sababu wanaume wanawake wanaohitajia wanawapa talaka, wanawahama, wanawatesa. Na hapa Ulaya pia inafahamika, Wababa wanasababisha. Mimi namjua mtu na ninawajua watu, alipoachana na mke wake akafika anakimbia watoto, akakimbia akataka kuona watoto. Kesi nyingi tunazikata. Eh bana, huyu mwanamke ananipokea, huyu mwanamke ananifanyia vitini, huyu mwanamke hataki nione watoto zangu. Sasa mimi nasema hivi, hawa ni watoto zangu, ni mwazao, watakuja nitafuta niko mkubwa. La wallah. Ibn Qayyim anasema watoto wengi wameharibika sababu ya baba zao, wa ihmalihim wa tarki taalimihim faraid ad-dini wa sunanihi. Baba ukamtupilia mtoto wako, ukaacha kumfundisha angaliki mdogo dini yake, faadauhum sighara falam yantafi'u bi anfusihim wa lam yanfa'u aba'ahum kibara. Unakutana ukiacha kumfuatilia mtoto wako angaliki mdogo, wallahi utampoteza kwenye udogo, hautanufaika kwake. Mtoto mdogo ana raha zake. Sasa umemkimbia, na hata atakapokuwa mkubwa hata kukumbuka hizi habari za kusema hata nitafutaga tu mimi baba yake. Muache, pambana shekhi, pambana na mtoto wako. Nenda, wazungu wako na uadilifu kiasi fulani katika hili jambo. Nenda uambie na mimi nataka nipe siku zangu za mtoto wangu, nimlee mtoto wangu. Usimtupilie mtoto wako shekhe kwa sababu eti mama yake anakuuzi, mama yake anakufanyia vitimi au na wivu. Mimi siwezi nikamvumilia nione na mwanaume mwingine. Mtu mmoja ananiambia mimi mke wangu aliolewa na mwanaume mwingine tukaachana. Wallahi nitatangaza bifu mpaka siku ya kiyama, mpaka yaumul hisab natangaza bifu. Na huyu mume wake ni adui yangu, aduwwun lajujun hasudun haqudu. Maana akamfanya ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo watu Kiislamu, maisha baada ya ndoa tukishaachana, Allah alinde na tukinge, tujitahidi kuvumiliana na kupoleana moto na kukurubiana na tuvumiliane. Hili jambo ndio jambo lizuri sana litasababisha maisha kuwa mazuri. Haitakikani kweli kutalikiana, haitakikani kweli kuachana, lakini ndio makadara. Kuna wakati makadara yanakuwa hivyo, inatokea. Kwa hiyo usiwe mkali sana, usiwe na hasira sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yahilu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathin, haifai kumwaminifu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, mnakutana, huyu anampa kisogo atakumsemesha huyu, huyu atakumsemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha na watu ambao watakuwa katika maisha ya ndoa. Mke na mume limeshaisha, mmeachana, inawezekana. Usitaki mnganganiane, unampenda mwanamke mpaka ukienda kwenye vijiji, kwenye vikao vyote. Mtu alimwacha mwanamke, aliachana hapa Ulaya. Sasa akienda kwenye vikao vyote ni mwanamke wake, anamsema, ah, yule mwanamke alikuwa malaya, yule mwanamke alikuwa nimuoga sio bikra, yule yani nimeshaachana, yani nini mshaachana? Hasira ni nyingi tuko nazo, hasira ziko nyingi, tayari mshaachana. Yani maana yake makadara yameshatokea. Pendezesha, anza maisha mapya, hautakufa. Basi wewe na mke wako au wewe na huyo aliyekuwa mke wako, sio kifua na ziwa ndio viachana, kifua na ziwa viachana. Ah, mmeshaachana jamaa, tayari ndio kusema kadara shapangilio. Kwa hiyo tengeneza maisha mengine, tizama watoto, mvumiliane, msubiri kutukanana. Mmoja katika matabi alitaka kumpa mwanamke wake talaka, wakamwambia ma yasuuka minha, kwa nini unataka kumpa talaka? Akamwambia siwezi kutoa aibu za mke wangu. Leo tunazitoa aibu za wake zetu. Tukitaka kuachana pako magomvi magomvi, kila mtu anajikurubishia upande wake, anasema uongo. Walipoachana wakamwambia hivi, mshaachana, tuambie sasa mmeachania nini? Subhanallah, akasema siwezi nikatoa aibu za mtu ameshakuwa mtu baki kwangu. Mke wangu ningetoa aibu zake inaeleweka, kwa sababu nataka muombe msamaha, na nikitoa aibu zake nikamsema vibaya, sana napata thawabu, ni mke wangu anapata thawabu. Katika matabi mmoja anasema hivi, wallahi mimi nikibidi kuteta nitamteta baba yangu na mama yangu, kwa sababu ninawapa zawadi ya thawabu zangu. Kwa hiyo mtu unastahili kumteta ni ndugu yako, ili upate thawabu, apate thawabu yeye. Lakini mtu akishakuwa baki usisubutu kumteta, kwa sababu hawezi kwenda kuomba msamaha. Akasema siwezi nikamteta kwa sababu ameshakuwa mwanamke baki kwangu, ni mtu tena, si miliki yangu, sio yani si muhifadhi tena. Hao ndio matabi, ndio masalafu wameishi vizuri. Kwa kifupi, watu wa Uislamu, kuachana inawezekana. Wewe na mke wako mmeoana, sio ziwa na kifua, mnaweza mkaachana. Mkibidi kuachana, achaneni kwa usalama. Allah anasema famsikuhunna bima'rufin au sarihuhunna bima'ruf, achaneni kwa usalama au mbakie kwa usalama. Allah akasema wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, usibakie na mwanamke kwa kumzuru. Maana yake kwa kumzuru, la maana anasema ni yule mtu unamuoa mwanamke hautaki kumwacha, hautaki ache khulu, na wewe si mume wake, yani hautaki hata washehe wakutafuta. Kuna watu wako hivyo, na washehe hataki kumtafuta, eh bwana, hataki kutoa talaka, hataki mwanamke ache khulu, na washehe kumtafuta ana block. Sasa mnataka mwishi aje? Ulama wakafasiri wakasema pia hata mwanamke ameshakuwa mbali na wewe, mshaachana, usimzuru shekhe, ashakuwa mwanamke baki, mwache aendeleze na maisha yake na wewe endeleze maisha yako. Hata ikibidi mkionana msalimianeni, tembeleaneni kibidi, kama mna watoto mnahitaji watoto zenu nyote mkusanyike kwao. Watu wa Kiislamu, hizi tabia za kutoa talaka tunasema ni mazito na kutaliki wewe na baba yako na mama yako na makaburi yako na manyumba yenu. Mambo gani haya? Hizi ni talaka zinajiri. Nakupa talaka 100, talaka 100, unampa mwanamke talaka 100 kwa nini? Mmoja katika wabedui ndio amesema hili neno, akasema anampa mtalaka. Kwa Uislamu hii ni sheria tena nyingine. Tunapoandika talaka tunatizama tuzungumze maneno mazuri yanaendana na sheria. Huyu mbedui alimpa mke wake talaka, akamwambia maneno, ana wahti bismi fil alamina afnaiti umri aman faama Fa anti talaq wa anti talaq wa anti talaq thalathan tamama. Anampa mke wake talaka kwa maneno mazito, anasema kwanza nakupa talaka kwa sababu umeniaibisha mimi, kisha nakupa tena talaka kwa sababu umenikondesha, uko mwanamke mbaya. Kwa hiyo nakupa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, tatu zimetimia. Kwa hiyo tunapeana talaka kwa njia ambayo si sawa sawa, tunapeana talaka kwa njia mbovu sana, mpaka tunapopeana talaka tunaanza kuaibishana. Hii si nzuri. Hivi sivyo jinsi dini imetufundisha. Kwa hiyo tuko Waislamu tujitahidi kujirejea katika mambo kama haya, na tujue kama maisha jinsi ya ndoa yalivyoanza ndivyo jinsi inaweza ikaharibika, na tujue kama ni makadara Allah alitupangia, na lenye mwanzo pia lina mwisho, na tuzidi kuwa na subira sana katika maisha ya ndoa yakivunjika, na tujitahidi kuwa na vifua vipana. Mmoja akikufanyia vibaya usimlipi wala usigumki, usikasirike, sema amenianza yeye, amenifanyia hivi. Wewe vumilia, tupitia njia salama sahihi za kuweza kusuluhisha ile hali. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni yule mwenye kujishusha, mbora wenu yule mwenye kumwanza mwenzake salamu, huyo ndio mbora wenu. Kwa hiyo tukiishi hivyo tutafaulu, na tukienda kinyume na hivyo hatutofaulu. Hizi habari za kupeana talaka kwa vibaya ni habari ambayo si nzuri. Allah tufikishe na tusamehe, na wale ambao waliachana Allah awape vifua vipana na subira, na waondolee hasira na awawezeshe waweze kuishi na watoto zao vizuri. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.